Akizungumza na Taswira ya Habari, kaimu mkuu wa divisheni ya kilimo mjini Agnes Joseph ameeleza kuwa kilimo cha mazao marefu kinasababisha changamoto za kimazingira na usalama. Ameongeza kuwa miongoni mwa taratibu zilizowekwa ni kuepuka kilimo cha mazao marefu kama mahindi, mtama na alizeti.
Kwa kuwa msimu umeanza na mvua ndo zinaendelea kunyesha, na mvua hizi ndio mvua za kupandia. Kwa hiyo natoa wito kwa wakulima wote waanze kuandaa mashamba yao na kuanza kupanda mbegu bora. Mbegu bora zipo, zinapatikana ofisi ya kila kata moja ambazo zipo pembezoni, wanaruhusiwa kulima mazao yote. Mazao ambayo hayaruhusiwi kulimwa hapa mjini ni mazao marefu yanayozidi urefu wa sentimita 90, ikiwa ni pamoja na mahindi, mtama, uwele na alizeti. Mazao ambayo wananchi wanashauriwa kuyalima hapa mjini ni pamoja na karanga, njugu, kunde na mboga mboga.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi wamedai kuwa mazao yaliyokatazwa hususan mahindi yanawasaidia kuongeza akiba ya chakula na kipato katika familia.
Kilimo chetu hichi hapa tunavyopanda hapa, Mungu akitusaidia, tunakuja tunapataka hapa debe, tunapataga debe 6, debe 7 ambazo zinatusaidiaga nyumbani. Kwa sababu mimi huwa nakaa, kwa kifupi tu huwa nakaa sengine nasikiza redio. Nasikiza wakiongea swala la kilimo, wanakuambia swala la kilimo ni kitu ambacho kinakutoa haraka sana pale utakapokizingatia. Afu na vile vile usikae na kazi moja, labda ukawa bodaboda au ukawa labda unaendesha gari au labda ukawa msukuma mkokoteni au nini, ukawa unategemea kazi hiyo yako moja. Sio? Unakuwa kazi yako, unaweza ukawa una kazi yako kitengo kile ukaacha huku, huku kitengo chako cha kulima ukawa unaendelea vile vile. Sasa na
Nilichokuwa naiomba serikali watoe ombi hili moja, kwa sababu wakisema tusilime mahindi, wengine uwezo wa kwenda kununua debe hili moja hatuwezi, kwa sababu kama lile eneo la nyumbani wakiweka tu msisitizo, wakituruhusu kulima yayo mahindi wasitukataze, ina maana yakishavunwa tu yatolewe mara moja, maboya yasisimame.
Sambamba na hayo, kaimu mkuu wa divisheni ya kilimo mjini amesisitiza kuwa marufuku hiyo imelenga kuboresha kilimo mjini kwa kuzingatia kanuni za mazingira na usalama.
Haya mazao marefu yanazuiliwa kwa sababu moja kubwa, yanakuwa ni kama vichaka kwa ajili ya vibaka na wezi kujificha yanapokuwa yamelimwa katikati ya makazi ya watu. Lakini pia kwa kuwa miji yetu umejipanga, mazao ya kilimo haya yanakuwa kama vile yanaharibu mazingira, yanaharibu mpango wa mji wetu.
Uongozi wa halmashauri ya jiji la Dodoma mwishoni mwa mwaka 2018 ulipiga marufuku kilimo cha mazao marefu kama mahindi, mtama, alizeti na uwele katika maeneo yote ya kata za mjini ili kupunguza mbu na kulinda usafi wa mazingira. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Mariam Salum, Dodoma TV.